So kuna habari fulani hapa ambayo nimezipata kutoka na wale ambao wanatetea haki za kibinadamu ambao ni wa Kenya kwenye ile nchi ya Oman, ambapo walikuwa wanaelezea mpango mzima wa wale dada zetu kutoka Afrika ama kutoka mashariki mwa Afrika, vile ambavyo wanapitia mateso ambao ni wa Kenya pamoja na wa Uganda. Na kuna ujumbe ambao amenitumia hapa, nikasema kwamba tutasoma kwa pamoja na tuelezee kwa pamoja tuweze kujua kile kitu ambacho madada zetu ndani ya nchi ya Oman wanachokipitia. Na hivi ndivyo ambavyo alikuwa amesema, lakini kwa nimeona kwamba huyu amebase na Wakenya peke yake, lakini anaelezea shida nzima ya wana Afrika wa Mashariki, kile kitu ambacho wanapitia kwenye nchi ya Oman ambayo iko kule Uarabuni, ambapo madada zetu wanaenda kule kwa minajili ya kutafuta maokoto. So ujumbe mzima ndio hivyo, kwa sema hivi: Kenyan domestic workers sleeping on the streets in Oman, akimaanisha kwamba wale ambao ni wafanyaji kazi wa ndani ya nyumba kutoka nchi ya Kenya wanalala nje ama wanalala kwenye mitaa ya Oman kule, ambao hawana kazi na hawana mahali kwa kukaa. So hivi ndivyo alivyoelezea. Kenyan domestic workers in Oman play a crucial role in supporting their families and contributing to the economy back home. Ya kwamba hawa wanawake ambao wanafanya hizi kazi ndani ya nyumba kule ndani ya Oman wanacheza part ambayo ni muhimu sana kwa ku make sure ya kwamba familia zao nyumbani zinakaa vizuri, na vile vile pia bado kueneza ule ambao tusema ni economy, yani biashara pamoja na ukuaji ama uzalishaji wa pesa nchini kwao, zile pesa ambazo wanazituma mara kwa mara, ndio hiyo economy ama contributing to the economy back home there. However, many of these workers face numerous challenges, yani japo wengi wao hawa watu wanapitia changamoto nyingi sana, ikiwemo including inadequate protection and support from their home country diplomatic missions, ikiwemo kutopata ushirikiano mzuri na ulinzi mzuri kutokana na zile nchi zao ama serikali zao ambazo zinahusiana na mpango mzima wa kushughulikia watu ambao ni wa hiyo nchi ambao wanafanya kazi nchi nyingine kule nje. A particularly pressing issues in the plight of Kenyan domestic workers who have been forced to sleep on the street due to the absence of designated safe house provided by Kenyan Embassy in Oman. Sasa ukiona hapa alikuwa ameeleza kuhusiana na mpango mzima wa wale wa Kenya ambao wako zao kule Oman, ambao wengi wao ambao hawana kazi wametolewa nje ya manyumba ambao wanafanya kazi, hawajapata mahali ambapo wanapaswa walale kwenye zile nyumba ambazo ile embassy ya Kenya ambayo iko pale Oman haijawatafutia mahali pazuri pa hao wajitulize, yani absence of designated, yani hawa watu embassy ya Kenya hawajatafuta mahali ambapo wanaweza ikawa Kenya pale wakajituliza kwa sababu ya hivi na hivi, ama kwa sababu ya kwamba kumetokea jambo baya ama kumetokea jambo lolote ambalo litamfanya huyu mtu aweze kulala mahali pazuri akiwa yuko kwenye embassy ya kwao kwenye nchi tofauti. Akaendelea hapa kusema kwamba Oman is a popular destination of Kenyan domestic workers seeking employment opportunities. Yani nchi ya Oman ni moja ya nchi ambayo ni muhimu sana ya wanadada zetu kusafiri kule ili mradi waweze wakapate hizi kazi za ndani ya nyumba. While the Kenyan embassy has a responsibility to protect these citizen. Na hivyo akaendeleza kusema kwamba Wakenya ama nchi ya Kenya iko na responsible, yani iko na jukumu ya kuwalinda hawa ambao ni wafanyaji kazi ambao wanafanya kazi kule nje ya nchi. While the Kenyan embassy has the responsibility to protect the citizen, recent reports indicate a lack of a dedicated safe house or shelter for distressed workers. Yani ikimaanisha kwamba uchunguzi ambao umeendelea hapa makaribuni umeonyesha kwamba wale ambao wanapitia shida wa Kenya ndani ya nchi ya Oman hawajapata mahali pazuri ambapo wanaweza kushughulikiwa ama kukaa wakati kesi zao ama vile vitu ambavyo hizi embassy zinawashughulikia ziendelee kwa ujumla. Watu kama hawa hawana hata mahali pa kuishi ama pa kulala. Akaendelea kusema kwamba This absence leaves vulnerable Kenyans workers exposed to harsh condition. Yani matatizo kama haya yamefanya Wakenya wapitie hali ngumu ya kuishi ndani ya Oman, ambao wakasema wanapitia mambo kama exploitation and the abuse. Several reports have emerged of Kenyan domestic workers being displaced, detained or abandoned by their employees due to grievance, misunderstandings and legal issues, ya kwamba vitu kama hivi vimechangia na masuala mazima ya Wakenya ambao wako ndani ya Oman wapitie dhulma ama wapitie kuachwa na waajiri wao na kufanywa yani kufanywa vitu ambavyo ni condition ambayo ni mbaya kwa ujumla, tatu yake hivyo, ambao wanakuwa treated kwa hali ambayo sio sahihi na wale ambao ni Waarabu kutoka Oman, na bado vile vile kuna kutouelewana, yani kutakuwa na ile misunderstanding, kutoelewana na waajiri wao, na hiyo ni kitu ambayo imewafanya wahangaike wakuwe juu juu bila kupata msaada kutoka kwenye hino embassy. Wameendelea huyu jamaa hapa na kusema kwamba without a safe and supportive environment provided by the embassy, bila ushirikiano wa hino embassy, without a safe and a supportive environment provided by the embassy, bila ushirikiano wa kupata mahali ambapo pako salama na kupata mahali ambapo pana mazingira mazuri kutokana na hino embassy ya Kenya, these workers are often left to sleep outdoors. Yani hawa ambao ni wafanyaji kazi kutoka nchi ya Kenya ndani ya Oman wanaachwa walale nje ya nyumba, including on the street and Muscat of the cities, yani walale kwenye zile tunaziita street, tunaziitaje Kiswahili? Tunaziitaje Kiswahili street? Yani mitaa, yani walale kwenye mitaa ama kwenye vichochoro vya ile nchi ama kwenye lile mji wa ile nchi ya Oman ambayo inaitwa Muscat pale. This situation exposed them to risks such as violence, harassment and health hazards, ambapo wamesema endapo watalala nje basi huenda wakapatwa na matatizo. Matatizo haya yakawa ya kiafya ama hata ya kudhalilishwa, ambayo kuna hata ubakaji pia ambao ni kama harassment vile, ambapo wanaweza wakapatana nazo endapo watakuwa hawajapata mahali kwa kulala, wanalala tu mitaani. The lack of shelter was the vulnerability of these workers, especially women, yani kutopatikana kwenye makazi maalum yanafanya hata hawa ambao ni wafanyaji kazi wa kike wakuwe kwenye hali ambayo sio nzuri. So ladies and gentlemen, that was the message from this guy ambaye anashughulika tuseme na nitasema kwamba ni mtu ambaye anashughulikiwa na dada zetu ambao wakipata shida fulani sana sana ndani ya Oman, basi huwa ako radhi yeye kuwashughulikia ama kupata ujumbe wote ule kwa mtu yote yule ambaye anateseka mahali popote pale ndani ya nchi ya Oman, na yuko tayari kwa udi na uvumba aweze kusimama na kuwatetea hawa. Hivyo basi akawa amenipa ujumbe pia vile vile niwasilishe kwenu, ambapo alikuwa amenielekeza sana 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 kuniambia chonde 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 KG, ongea na watu kutoka mashariki mwa Afrika ya kwamba endapo mwanamke yote amepata kazi ya kujafanya kazi ndani ya nchi ya Oman, basi azingatie kitu ambacho ni muhimu sana, ama vitu viwili, ambapo kitu cha kwanza ameniambia kwamba wafanyaji kazi wote wa ndani ya nyumba nchi ya Oman wako na mshahara wao mmoja ambao umekuwa specified kwenye ile ambayo ni kama rule ya serikali. Hivyo basi mtu yote asikubali kabisa kwenda na mshahara ambao uko chini ya ile ambayo ni makubaliano ambayo yamewekwa kati ya hizi nchi mbili, either Kenya na Tanzania ama Kenya na Tanzania na Uganda compared to gani ile nchi ya Oman wamewekea mikataba kwamba Mtanzania akikuja Oman anapaswa alipe pesa fulani, Mkenya akikuja Oman anapaswa alipe pesa fulani, na Muganda akija ndani ya Oman anapaswa alipe pesa fulani. So endapo mtu yeyote atapata kwamba hino pesa sio ile ambayo imekuwa imeidhinishwa, basi akatae. That is one. Second, amesema kwamba mtu yoyote asikubali kamwe kabisa kutoka nchi yake kwenda zake Oman bila kutumia ile ambayo tunaita kuna certain document ambayo inapeanwa kwenye ofisi za leba nchini Kenya, Ambao tunaita labor paper, ambapo kama hujapata labor paper, sana sana pale airport huwa unachezwa michezo ili upitishwe, lakini sheria huwa huruhusiwi kupita airport kwenda nchi yoyote ya Kiarabu ama Kizungu kwenda fanya kazi kama hauna labor paper ya Kenya. Lakini kwa sababu airport ya Kenya iko na hivi na hivi, sana sana pale Jomo Kenyatta International Airport, mostly wale maagent wanalipa kitu kidogo, yule mfanyaji kazi anapewa nafasi ya kukimbia, anakimbishwa kimbishwa, anaenda zake Oman, anafanya kazi bila lile shirika la wafanyaji kazi ndani ya nchi ya Kenya kujua, ambapo hiyo inamaanisha mtu kama huyu akipatikana na jambo lolote kule Oman, iwe zuri ama baya, hana mahali pa kujitetea, na once akienda zake embassy, itakuwa embassy hawana any information ya kwamba yeye yuko pale ndani ya Oman kwa minajili ya kazi. Sasa kupata msaada kwake itakuwa ni ngumu sana. So wamesisitizwa ama tumesisitizwa kwa pamoja ya kwamba yeyote yule ambaye anataka kusafirisha, kama we ni agent unataka kusafirisha msichana ndani ya Oman, basi make sure ya kwamba anasafiri na all qualified documents, ili akipatikana na shida yoyote ile awe ako na uwezo wa kupata msaada kwa haraka wepesi sana. So video ambayo nimekuwekea hapo najua itakuonyesha vile ambavyo Wakenya wanapitia matatizo ndani ya Oman, lakini sasa ni kidogo ambao watakuja watakufungukia ukweli vile hali halisi ipo na Waafrika wetu wale ambao wametoka mashariki mwa Afrika wanapitia ndani ya Oman. So it is what it is, ladies and gentlemen, this is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.